Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Dodoma Jiji dhidi ya timu ya Young African, na Yanga wameibuka na ushindi mnono, ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza kipindi cha kwanza, bao la pili kipindi cha pili, na mabao yote yamefungwa na King Pele. King Pele. Predator Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele amewezesha Yanga tena kuondoka na pointi 3 na sasa wamerejea katika nafasi yao ya kwanza. Yanga wameendeleza unbeaten, na hii ni unbeaten ya 48. Bado moja waivunje rekodi ya dunia ya kuwa timu pekee ambayo imecheza michezo mingi bila ya kufungwa. Ukitazama ufungaji wa Mayele na jinsi anavyofunga utaona kweli ni mfungaji haswa. Anajiposition, anakaa sehemu ambazo anastahili na anafanya hivyo. Mayele sasa ndiye kinara wa upatikanaji wa mabao. Mayele ndiye mfungaji bora huenda wa muda wote kwa sasa katika ligi kuu. Kwa sasa katika ligi kuu, yani kwa msimu huu. Leo amefunga mabao mawili, jumla ametimiza mabao 8, na yeye ndiye anayeongoza kwa kuwa mpachikaji wa mabao mengi, akifuatiwa na Sixtus Isabiro mwenye mabao 7 na wengine akina Moses Phiri wa Simba wao wana mabao 6. Na hapo ukitazama timu yake bado ina kipolo cha mchezo mmoja ili wawafikie Simba, ili wawafikie Azam, lakini tayari yeye ni mfungaji mwenye mabao mengi kuliko wachezaji wote. Mechi mbili amefunga mabao 5. Unalipi la kumshauri Fiston Kalala Mayele? Katika upande wa comment, I mean comment section, andika neno lolote la wewe ni shabiki wa timu gani. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, andika naipenda Yanga yangu kwa 100% Na unamzungumziaje Mayele? Unampa asilimia ngapi kwa hii staili ya upachikaji wa mabao mengi? Alianza na 3, sasa mawili. Unahisi next time atafunga mabao mangapi? Sasa turejee katika kile alichokisema Haji Sunday Manara baada ya ushindi wa leo wa Yanga away. Ushindi wa away mabao mawili sio jambo la kubeza, ni ushindi mkubwa au ushindi mnono. Haji Sunday Manara kaposti video akiwa anatazama mpira na matokeo yake, na chini kaweka caption anasema hivi: alhamdulillah, tupo katika ubora wetu, tunapata tunachokitaka, tunafurahia, tunafurahisha nchi na watu wake. Sisi ndio Yanga, wengine madanga tu. Anasema sisi ndio Yanga, wengine ni madanga tu. Thanks wachezaji na benchi la ufundi, mbarikiwe wananchi wenzangu. NB ukinuna na unbeaten yetu ya 48, Kanuse Ngada ni dawa ya tiba mujarrab. Ati Rushaina. Yes, alikuwa akirekodiwa ile clip na mke wake Rushaina. Naomba nirudie kidogo maneno yake hapo mwisho. Atasema hivi: thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi, mbarikiwe wananchi wenzangu. NB ukinuna unbeaten yetu ya 48, basi Kanuse Ngada ni dawa ya tiba. Huku akisema kwamba tupo katika ubora wetu, tunapata tunachokitaka, tunafurahia na tunaifurahisha nchi yetu na watu wake. Sisi ndio Yanga, wengine ni madanga tu. Sasa anasema wengine ni madanga. Sasa sijajua madanga ni wakina nani. Hapa najua ili dongo kalirusha kwa watani zake wa jadi upande wa Simba kwamba wale ni madanga tu. Maneno haya ya Haji Sunday Manara utakuwa unayazungumziaje? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.